Yes, mwanamichezo, hivyo ndivyo namna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinavyowasili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Unamuona hapo kocha wa viungo Adel Zrane, lakini pia benchi la ufundi ndo huwa linatangulia kushuka hapo. Kocha Didier Gomes da Rosa naye ameshuka, na hilo ndio gari la wekundu wa Msimbazi Simba, gari jipya kabisa ambalo limezinduliwa mapema kabisa mwaka huu. Kit manager huyo naye anashuka na benchi la ufundi ndio hivyo bwana, linashuka bwana. Wekundu Msimbazi Simba katika Simba Day na kauli mbiu yao ya One Team One Dream, ndivyo wanavyowasili kuweza kuumana na TP Englebert Mazembe ya kule Lubumbashi kule DR Congo. Hii ni Mpenja TV na kuletea namna ambavyo kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kinavyowasili kunako uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe. Na tunaendelea kusubiri wachezaji ambao wanashuka humo ndani kwenye ndinga lao hilo, ndinga jipya kabisa. Ikumbukwe tu Simba Day ni miongoni mwa siku kuu kubwa kabisa za wanasimba Tanzania. Ni tamasha lililodumu zaidi ya miaka 10 na likiwa na ama ni kilele cha sherehe za wanasimba bwana. Wiki hii ilikuwa awamu hii ilikuwa na wiki kabisa, wiki ya wanasimba. Na mnamshuhudia hapo Kelvin Mavunga, mtaalamu wa takwimu Pasco Seje wao naye anateremka hapo, Rally Bwalya unamshuhudia bwana hapo, ndiyo yes, wachezaji hao wa klabu hii ya Wekundu Msimbazi Simba. Shomari Kapombe naye show me the way, Ali Salum naye anashuka hapo, Chris Kope Moshimba Mugalu naye unamtazama hapo mwanamichezo. Naam, hivyo ndivyo wachezaji wanavyoshuka bwana katika gari lao. Unaoshuhudia hapo wachezaji hawa na Beno Kakolanya, Mzamiru Yasin, Kibu Dennis mchezaji mpya kabisa ambaye atatambulishwa mapema tu leo hii bwana. Na mkongo huyo Bernard Morrison mzee wa Kokera kama unavyomuona, Sakho naye ameteremka hapo bwana, mameneja nao wanashuka. Joash Onyango mtu dume mtu na nusu huyu, beki kisiki kweli kweli. Ukimuona Joash Onyango bila shaka kuna mengi ambayo unayakumbuka mwanamichezo. Nilikuwa nikikusimulia tu kwamba Simba, Peter Banda huyo sura ya upole kama mama yake, lakini shughuli ni pevu kweli kweli. Abdul Samad naye ameshuka. Huyu ni mchezaji mpya kutokea kule Kagera Sugar na amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. MK14 Meddie Kagere naye huyo kama hivyo unavyomuona bwana. Naam, hao ndio wachezaji wanajeshi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jonas Mkude naye hapo unapomuona, Jeremia Kasubi golikipa huyu nambari 3 mpya kabisa kutoka alikuwepo kule Tanzania Prisons na hivi sasa anawatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Erasto Nyoni kama unavyomshuhudia hapo, mchezaji mwandamizi ambaye ana dabi nyingi kabisa. Hii ni Mpenja TV nami ni Alwatan Abdulaziz, tupo hapa kupewa nguvu na K4A Security, na hivi ndivyo namna kikosi cha Simba kilivyowasili. Nikutakia utazamaji mwema video zinazofuata. Kwa heri.